Habari za ulimwengu. Muktasari wa habari. Zaidi ya vijana 100 watekwa nyara katika mashambulizi Msumbiji. Na watu 29 wafariki baada ya boti iliyokuwa wanafunzi kuzama nchini Nigeria. WHO nayo yawataka walio katika hatari kuahirisha safari ikiwa hawajachanjwa. Na jeshi la DRC Congo laungana na Uganda na Kenya na Uganda kufanya operesheni dhidi ya ADF. Zimbabwe yarejesha masharti ya kupambana na COVID-19 ikiwemo zuio la kutokutoka nje. Na mwanafunzi auawa watatu na kujeruhi wanne huko nchini Marekani. Xiomara Castro Honduras kupata urais wa kwanza mwanamke. Na mwandishi wa Marekani kumwomba msamaha mwanaume aliyefungwa kimakosa kwa kumbaka. Habari kamili. Zimbabwe yarejesha masharti ya kupambana na COVID-19 ikiwemo zuio la kutokutoka nje. Zimbabwe imerejesha marufuku ya kutokutoka nje na karantini na za lazima kwa wasafiri wote huku kukiwa na ongezeko la visa vya COVID ili kuzuia kuenea kwa aina mpya ya kirusi cha Omicron. Nchi hiyo imerekodi zaidi ya visa 101,500,300 vya COVID na takriban ya vifo 4,700 tangu janga hilo lianze mapema mwaka jana. Mamlaka Zimbabwe iliimarisha masharti ya COVID ikitaja ukosefu wa uwajibikaji upande wa umma na wanaamini kuwa hali itazidi kuwa mbaya zaidi msimu wa sikukuu unapokaribia. Pia kuna hofu ya wimbi la nne. Rais Emmerson Mnangagwa alipitisha tena amri ya kutotoka nje kutoka saa 3 usiku hadi saa 12 asubuhi saa za huko. Wasafiri wote wa kimataifa wanahitajika kupimwa wanapowasili na kuwekwa karantini katika kituo kilichoteuliwa na serikali kwa gharama zao wenyewe. Biashara zote zinahitajika kufungwa kwa saa 1 usiku. Masharti hayo ni pigo kwa sekta ya utalii ambayo ilitarajia msimu wa kawaida wa sikukuu. Hatua hizo zitatathminiwa baada ya wiki 2. Zaidi ya vijana 100 watekwa nyara katika mashambulizi Msumbiji. Watu wenye silaha wamewateka nyara zaidi ya vijana 100 kutoka kijiji cha Naulala katika mkoa wa Niassa kaskazini mwa Msumbiji. Shirika la habari la Lusa limeripoti. Niassa inapatikana na Cabo Delgado ambayo imekuwa ikikabiliana na waasi wa jihadi tangu Oktoba 2017. Kundi la watu wenye silaha limewateka nyara vijana 100 na kuchoma makazi na vibanda katika kijiji cha Naulala mkoa wa Niassa kaskazini mwa Msumbiji, Lusa imeripoti ikinukuu vyanzo vya Msumbiji. Vyombo vya habari vya Msumbiji hapo awali viliripoti msururu wa washambuliaji kwenye mpaka wa Cabo Delgado na Niassa ambapo takriban maafisa watano wa polisi waliuawa. Ripoti zinasema kuwa jamii zinazoishi katika wilaya ya Mecula na Melupa za Niassa zililazimika kukimbia baada ya wanamgambo wa Kiislamu kukimbia operesheni za jeshi huko Cabo Delgado kuanza kufanya kazi katika wilaya hizo. Na mwezi Oktoba, ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika nchini Msumbiji SAMIM ilionya juu ya hatari ya shughuli za wanamgambo kuenea katika majimbo ya Niassa na Nampula. Na meli 9 zaidi yapatikana baada ya tukio la kuzama kwa boti Nigeria. Miili 9 zaidi yapatikana baada ya tukio la kuzama kwa boti. Maafisa wa Nigeria wamethibitisha kuwa miili 9 zaidi ya Mkasa wa ajali ya boti ya Jumanne imepatikana Jumatano asubuhi. Hii inafanya idadi ya waliofariki kufikia 29 kufika sasa. Shughuli za ufufuaji na uokoaji inaendelea ikihusisha polisi, zima moto na wanachama wa kikosi cha usalama na ulinzi wa raia wa Nigeria pamoja na waliojitolea. Polisi katika eneo hilo wameliambia Ngosha TV kwamba idadi ya manusura waliookolewa kufikia sasa bado ni 7. Manusura ya ajali ya boti walikuwa wengi wanafunzi wa shule ya Kiislamu wenye umri wa kati ya miaka 6 na 12 waliokuwa wakisafiri kwenda kwenye sherehe za kidini katika mji wa Bagwai. Na watu 29 wafariki baada ya boti iliyokuwa na wanafunzi kuzama nchini Nigeria. Boti iliyokuwa imebeba zaidi ya wanafunzi 50 imezama maji katika jimbo la Kano kaskazini mwa Nigeria. Hivyo polisi wanasema miili 29 imepatikana na watu 7 kuokolewa kufika sasa kufuatia ajali hiyo iliyotokea Jumanne jioni. Nayo WHO yawataka walio katika hatari kuahirisha safari ikiwa hawajachanjwa. Shirika la Afya Duniani limesema watu ambao hawana afya njema au walio kwenye hatari ya kupata maambukizi wanapaswa kuahirisha kusafiri kwa hawajachanjwa kabisa. Katika ushauri wake wa hivi punde, wakala wa Umoja wa Mataifa umejumuisha watu walio na umri zaidi ya miaka 60 na wale walio na maradhi kama vile ugonjwa wa moyo, saratani na kisukari. Taarifa ya awali WHO ilishauri dhidi ya safari zote za watu wa kundi hili. Toleo lililohusishwa likabainisha kuwa ni wale tu walio hatarini zaidi na ambao hawajachanjwa kikamilifu wanaopaswa kuahirisha safari. Hii ni baada ya ushauri wa awali wa WHO wa kusafiri wakati wa janga hili, na unakuja huku kukiwa na wasiwasi kuhusu aina mpya ya Omicron. WHO pia ilirejea msimamo wake kwamba marufuku ya kusafiri kwa hakuzuii kuenea kwa virusi hivyo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ana wasiwasi mkubwa kuhusu kutengwa kwa eneo la kusini mwa Afrika, akiongeza kuwa watu wa Afrika hawawezi kulaumiwa kwa kiwango cha chini cha chanjo kinachopatikana. Hapo awali mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema baada kuna maswali mengi kuhusu Omicron, ikiwa ni pamoja na maambukizi yake, ukali wa ugonjwa unaweza kuchochea na ufanisi wa vipimo vya chanjo. Kongo. Jeshi la DRC Uganda kufanya operation dhidi ya ADF. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limethibitisha operesheni ya pamoja na kikosi maalum cha Uganda dhidi ya kundi la wapiganaji la ADF karibu na eneo la mpaka wa nchi zote mbili. Taarifa ya jeshi siku ya Jumanne usiku ilisema vitengo maalum vya majeshi mawili sasa vinaendelea kuwinda na kulinda maeneo ya ADF yaliyopigwa leo asubuhi. Mizinga mikubwa ilisikika siku ya Jumanne katika maeneo ya Watalinga na Kichanga. Mwandishi wa habari anayeishi katika mji wa karibu na Beni aliambia shirika na waandishi wengine wa habari idhaa ya Maziwa Makuu. Operesheni hizo za pamoja zilikubaliwa baada ya kutathminiwa. Msemaji wa serikali ya DRC Congo Patrick Muyaya aliandika kwenye ukurasa wa Twitter siku ya Jumanne usiku. Matamshi ya Bwana Muyaya yalizuia hasira kubwa siku ya Jumatatu ilipokuwa akiwaambia waandishi wa habari mjini Kinshasa kwamba hakukuwa na wanajeshi wa Uganda nchini DRC. Aibu ya taifa, msemaji wa serikali anayesema uongo hadharani, mmoja alimjibu. Na wewe Muyaya unawaona wapumbavu wa Kongo. Jana ulikana kwamba wanajeshi wa Uganda wako DRC, na ona unachosema leo.
Mwingine aliandika mwezi Juni, Rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda walikutana katika mpaka wa nchi mbili wa Mpondwe ambapo walikubaliana juu ya ushirikiano wa kupigana na ADF, lakini kwa namna gani na lini haikutangazwa. Na mwanafunzi awaua watatu na kujeruhi wanne Marekani. Wanafunzi watatu wameuawa na wengine wanne kujeruhiwa ikiwemo mwalimu mmoja katika shambulizi la risasi katika shule ya sekondari katika jimbo la Michigan nchini Marekani. Maafisa wanasema mvulana wa miaka 16 na wasichana wawili wa miaka 14 na 17 walikufa. Polisi wanadai mshukiwa mwanafunzi wa shule hiyo alitumia bunduki ambayo baba yake alinunua siku zilizopita. Wanafunzi wameeleza kujificha chini ya madawati wakati wa shambulio hilo. Wengine walikuwa wamesalia nyumbani Jumanne kwa sababu ya wasiwasi wa usalama. Polisi walipokea simu za dharura kutoka kwa shule ya sekondari katika mji wa Oxford, takriban maili 40 sana na 65 kilomita kutoka Detroit. Ndani ya dakika chache maafisa walikuwa wamepokea simu ya moja kwa namba 911. Afisa msaidizi wa kaunti ya Oakland Mike McCabe aliwaambia waandishi wa habari. Maafisa wanasema mshukiwa mvulana mwenye umri wa miaka 15 alijisalimisha dakika 5 baada ya polisi kuitwa. Hakuna risasi iliyofyatuliwa wakati wa kukamatwa na kijana huyo hakujeruhiwa, BWMC Keb alisema, akiongoza kwamba mvulana huyo alikuwa darasani kabla ya ufyatuaji risasi kuanza. Mkuu wa polisi wa kundi la Oakland Mike Burkhardt alisema maafisa wake walimdunga mpiga risasi akiwa bado na risasi 7 kwenye bunduki. Xiomara Castro, Honduras kupata rais wa kwanza mwanamke. Honduras inatarajiwa kumchagua rais wake wa kwanza mwanamke Xiomara Castro baada ya chama tawala kukubali kushindwa. Bi Castro, mgombea wa chama cha mlengo wa kushoto cha Liberal Free Party na uongozi wa awali wa karibu 20% dhidi ya mpinzani wake. Ushindi wake unatazamia utawala wa miaka 12 wa chama cha mlengo wa kulia cha National Party ambacho kimekumbwa na kashfa za tuhuma za ufisadi. Bi Castro atachukua nafasi ya rais aliyeleta mgawanyiko Juan Orlando Hernandez. Amekuwa akikabiliwa na tuhuma za uhusiano na biashara ya dawa za kulevya baada ya kaka yake Antonio kufungwa jela kwa ulanguzi nchini Marekani. Bi Castro ameahidi kuondoa Honduras kutoka kwenye shimo la udikteta wa mihadarati na ufisadi. Mume wa Manuel Zelaya aliitwa nchini hiyo kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2009 alipotimuliwa na madarakani kwa mapinduzi. Hivyo aligombea wadhifa huo mara mbili hapo awali katika miaka iliyofuatia kuondolewa kwake mamlakani. Kura bado zinahesabiwa na baraza la uchaguzi bado halijatangaza mshindi rasmi. Hata hivyo, kukubali kushindwa kwa chama tawala kulikuja siku mbili baada ya Bi Castro kuongoza katika matokeo ya awali. Mpinzani wake mkuu Nasri Asfura alisema kwenye matangazo ya runinga ya ndani kwamba alikuwa amemtembelea Bi Castro na familia yake. Sasa anataka kusema hadharani kwamba ninampongeza kwa ushindi wake na kama rais mteule, Bwana Asfura alisema na kuongeza, natamani Mungu amwangazie na kumuongoza ili utawale wake ufanyie mema na sisi sote kwa Honduras. Marekani.
Mwandishi wa Marekani amwomba msamaha mumewe mwanaume aliyefungwa kimakosa kwa kumbaka. Mwandishi raia wa Marekani Alice Sebold ameomba msamaha kwa kuhusika kwake na kufungwa kimakosa mwanaume aliyeondolewa mashtaka wiki iliyopita kwa kumbaka mwaka 1981. Kwenye kitabu chake Ruth alieleza kubakwa na kisha kuambia polisi kuwa alimuona mwanaume mweusi barabarani ambaye aliamini kuwa ndiye aliyemshambulia. Antonio Broadwater alikamatwa na kuhukumiwa na kukaa gerezani miaka 16. Taarifa kutoka kwa Bwana Broadwater ilitolewa na mawakili wake ilisema ametulia kwamba Bi Sebdo ameomba msamaha. Katika taarifa ya Bi Sebdo ya kuomba msamaha alisema, samahani kwanza kabisa kwa kuwa yeye yale maisha ungeishi yaliibwa kinyume na haki kutoka kwako, na ninajua kuwa hakuna msamaha unaweza kubadilisha kile kilikufanyikia. Alieleza kwa uandishi jinsi alivyoshambuliwa akiwa na umri wa miaka 18 na mwanafunzi wa chuo cha Syracuse mjini New York. Miezi kadhaa baada alisema alimuona mwanaume mweusi barabarani ambaye aidha kuwa ndiye alimshambulia na kuwajulisha polisi. Kisha polisi akamkamata Bwana Broadwater ambaye ameripotiwa alikuwa eneo hilo wakati huo. Baada ya kukamatwa, Bi Sebdo alishindwa kumchagua katika safu ya polisi na kuchagua mwanaume mwingine. Lakini Bwana Broadwater hata hivyo akufunguliwa mashtaka na kuhukumiwa baada ya kuachiliwa kutoka gerezani mwaka 1998. Bwana Broadwater alibaki kwenye sajili ya wahalifu wa ngono. Aliachiwa huru tarehe 22 Novemba baada ya kesi yake kuangaliwa upya na kupatikana kwa alihukumiwa kwa ushahidi kidogo na ambao sasa umepotoshwa. Aliposikia habari hizo, aliliambia shirika la AP kwamba alikuwa analia machozi ya furaha na ya unafuu. Bi Sebdo alisema katika taarifa yake kuwa alitumia siku 4 za mwisho akijaribu kuelewa jinsi hii iliweza kutokea. Pia nilisumbuliwa na ukweli kuwa mbakaji wangu hawezi kuja kujulikana na huenda aliendelea kuwabaka wanawake wengine na kwamba hawezi kutumikia kifungo jela kama vile Bwana Broadwater aliongeza. Na katika michezo na burudani, Bayern Munich kuumana na Dortmund Der Klassiker. Mabingwa watetezi Bayern Munich kukwana na Borussia Dortmund katika pambano kali la Der Klassiker huko Erling Haaland, ikiweka rekodi mpya katika Bundesliga. Kibarua cha kocha wa Hertha Berlin Paul Dardai chaota mabawa. Wekundu wa Msimbazi Simba nao wapiga hatua ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nayo CAF kuridhia kombe la dunia kuwa kila baada ya miaka miwili. Nchi wanachama za Kiafrika zinatarajiwa kuunga mkono kwa kauli moja mipango ya kuandaliwa kombe la dunia kila baada ya miaka miwili na pia kuunga mkono kuundwa mashindano maalum ya Super League. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kubonyeza hapo ili kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwemo asubuhi na mapema mubashara kabisa saa 11 asubuhi unaweza kupata zile kurasa za magazeti, kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa, ile alfajiri mubashara unaweza kuyapata hapa Ngosha TV. Basi kazi yako ni kusubscribe na kuweka notification ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza na kuweza kushtuka mapema. Basi nakutakia siku njema na usikivu mzuri wa vipindi vyetu vijavyo. Asante sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.